Nilizikwa nikiwa hai. Mtunzi ni Idris Balto na msimuliaji ni mimi Lwambo Salu. Tuanze. Ukweli ni kwamba ilikuwa siku ya Alhamisi kuamkia siku ya Ijumaa, na kwa sababu ya kwamba maisha yangu yalikuwa mabaya mno, hivyo basi sikuwa na simu wala saa ya ukutani ambayo ingeniwezesha kufahamu majira ya wakati ule. Ila ghafla nilishtushwa na sauti za watu ambao walikuwa wakisemezana nje ya nyumba yangu, na nilisikia sauti ya mwanaume akisema, "Jamani, kesho mtake msitake, lazima tumzike Bakari, na ili tumzike tunatakiwa tuungane, tuwe kitu kimoja, sawa?" Na ghafla ilisikika sauti ya mwanamke mmoja akisema, "Jamani mimi siwezi kubishana na matakwa yenu, ila huyu kijana ni mchumba mtarajiwa wa binti yangu na wanapendana sana." Baada ya hapo nilianza kusikia makelele masikioni mwangu, na ndipo niliona mapigo ya moyo wangu yanaongezeka, na nilipojaribu kuitaka kuinua mkono au miguu, vyote vilikuwa vizito, vilikuwa mithili ya vitu vyenye kilo 100, na nilijisemea kimoyomoyo, Mungu wangu, kama wewe ndio uliniumba, basi na wewe ndio utakayejua kwamba mwisho wangu ni lini. Nilifumba macho, ila masikio yangu yalibaki kwao, na nilisikia kila kitu alichokuwa nakisema na kukipanga. Punde si punde palipambazuka, na ndipo nilisikia hodi kwenye chumba changu ambacho nilikuwa nimelala, na ilikuwa sauti ya mama yangu, na alikuja kuniamsha, na nilitamani sana kusema lakini siwezi. Ndipo alianza kupiga mayowe, "Uwi mwanangu, jamani Bakari, umeniacha mwanangu, umeniacha na nani? Wewe ndio kimbilio langu. Amka Bakari, amka baba." Moyo uliniuma sana, lakini sikuwa na cha kufanya, nilibaki tu kumwomba Mungu wangu. Basi walisikika watu nje na majirani wengine wakisema, "Hebu toeni vitu nje ya nyumba, toeni vitu chumba kiwe cheupe, na hakikisheni mnawapa majirani taarifa, waambieni ya kwamba Bakari ametangulia mbele za haki." Na nilimsikia Mama Amina kwa mbali akisema, "Mama Bakari, usilie sana, hii yote ni mipango ya Mungu." Ila nilipata wasiwasi, kwani nakumbuka hii sauti ya Mama Amina ndiyo sauti ambayo ilikuwa ikijaribu kunitetea jana usiku, na ndiyo sauti ambayo ilisema mimi ndiye mchumba wa binti yake. Da, kumbe Mama Amina naye, kumbe Mama Amina ambaye anambembeleza mama yangu pia ameshiriki kunizika. Mama Amina, unanishiriki kunizika nikiwa nipo hai? Baada ya Bakari kuhisi ya kwamba Mama Amina alihusika na kifo chake, alishusha pumzi kwa nguvu. Lakini kupumua kule kote hakuna mtu ambaye alipata bahati ya kuona wala kusikia sauti ya pumzi zile. Basi taratibu za mazishi ziliendelea, na ndipo Bakari alianza kupata maumivu moyoni. Kweli nazikwa nikiwa nipo hai, nazikwa nikiwa mzima. Basi mwili ulitolewa msikitini na kuletwa nyumbani kwa ajili ya kwenda makaburini. Ndipo Bakari aliona kundi la watu wamevaa nguo nyeusi na kuambiana, "Msichelewe kuchukua mwili kabla mjomba wa marehemu hajafika." Na ndipo wale wachawi walimchukua Bakari na kuuacha mgomba. Bahati nzuri, wakati wanamchukua Bakari, Mama Amina alikuwepo, na baada alionyesha ile hali ya kutaka kuendelea kumtetea Bakari. Hivyo alisema, "Jamani wakubwa, tusikilizane kidogo. Mimi tangu nimejiunga kwenye chama cha wachawi sijawahi kufuga msukule, na kwenye kazi ya uchawi hii kukosa kuwa na msukule nyumbani kwako ni sawa na mwanajeshi bila bunduki. Huyu Bakari namchukua mimi na atakuwa msukule wangu." Ghafla wachawi wote waliungana na kusema, "Chonde chonde, usituharibie kazi, tutakuua pia. Pia tunakukabidhi Bakari mpaka siku ya 40 ya Bakari."
Na tutaangalia mwenendo wako. Bakari alishukuru Mungu na kusema, basi Mama Amina, kama kweli unanipenda nirudishe nyumbani kabla sijakatwa ulimi. Lakini alipokuwa akiongea Mama Amina hakuna alichokuwa amekisikia. Baada ya dakika chache watu walienda makaburini kwa ajili ya kuzika. Pia walipomaliza tu kufukia mwili wa Bakari, ndipo mjomba wa Bakari alifika na kusema, do Bakari, umeniacha. Nimejua nitawahi kukuzika. Nimejua nitawahi kutia mchanga kwenye kaburi lako. Nisamee, nisamee Bakari, nimechelewa. Naam, huo ndo mwisho simulizi yetu sehemu ya kwanza. Na kupata sehemu inayofuata, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili kuwa kwanza kupata sehemu inayofuata mara tu tutapokuwa tumeiposti. Mtunzi ni Idris Bato na msimuliaji ni mimi Lwambo Salum.